Mambo bado ni magumu. Sakata la Feisal Salum na Young Africans limeweza kufanyiwa mazungumzo hapa katika viwanja vya makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, na huyu ambaye anazungumza hapa ni mwakilishi ambaye ni mwanasheria Fatuma Karume kutoka kule visiwani Zanzibar, ambaye alikuja kumwakilisha Feisal Salum katika sakata hili baina ya Young Africans na mchezaji huyo. Uamuzi bado haujatolewa, na hapa nataka nikuletee video hii uweze kumsikiliza kile ambacho amekizungumza kuelekea sakata hilo, namna gani ambavyo wao wameweza kuzungumza, hali iko vipi, namna gani ambavyo maamuzi yanatakiwa kutolewa na TFF, kipi ambacho kinasubiriwa mpaka hivi sasa. Hii ni Mwamba 5, endelea kukaa nasi kwa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote. Cha kufanya hivi sasa wewe ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele na hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Pia nikukumbushe kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Mwamba 5.
Ombi lako ni nini?
Watafakari upya.
Kijana unatamani arudi katika pitch na aweze kuonyesha kipaji chake?
Mimi haijanihusu mimi, ombi langu si mimi ni mimi ninamwakilisha tu.
Ndio.
Kijana ana haki yeye kusema kwamba anataka kurudi au harudi. Tumeelewana eh?
Ndio.
Lakini ni haki yake yeye, sio haki yangu.
Madamu, mchakato ulivyo huko ndani umeridhishwa nao?
It was very nice, very friendly, no problem.
Very nice. Ehe.
Kwa hiyo
Kila kitu kipo sawa.
What do you mean kila kitu kiko sawa?
yani katika
Everything.
Tunasubiri maamuzi.
Tayari mama amesikia akizungumza, anatamani kijana wake awe huru.
Nani?
Mama Feisal.
mama yake Spain.
Muulizeni mama. Mimi kazi yangu ni kumwakilisha Feisal tu basi.
Umeongezwa kwenye jopo hili mama, manake kuna mambo yameonekana inabidi uongezwe. Kuongezeka kwako umeongeza hali ya Feisal kupata anachokihitaji.
Kwa nini? What do you mean by that question?
Manake tarehe 7, tarehe 6, tarehe 7 tulikuwa tuko hapa hapa na sehemu ya wakili wa Feisal walisema hawajaridhishwa na maamuzi hayo, ndio maana wakaomba swala lipate review, lakini pia wakawa na mpango wa kwenda hadi CAS.
Sijakuelewa. Feisal namjua. Kwa hivyo yeye kuja kuniuliza mimi kumsaidia sio kitu kibaya. Aya, asanteni.